Moto wao unachemka kwa sababu wale tunaowateua waje, kuna baadhi wanabaki kwa sababu nafasi ni kidogo, alafu hao wanachelewa mpaka muda wa kuwaleta wengine unakuwa hakuna, nafasi zinapotea. Kama taifa hatutakubali. Na wengine pengine watakumbuka enzi zetu sisi, ilikuwa mtu akitoroka au asipokuja JKT wanafuata maofisini. Sisi tumefanya kazi mafunzo, mimi nilifanya mafunzo nikiwa form 6. Naogopa kutaja mwaka, mtaogopa. Lakini tulifanya mafunzo na watu, yani ile bukta, sisi tulianza na bukta. Paja jekundu utafikiri kitu gani sijui. Ofisa na kitambi amekwenda kukurupuliwa kwenye maofisi ya RTC sijui wapi huko. Na ile sheria haijafutwa. Mkawape salamu, maana mtakutana nao chuo kikuu. Na wakati ule udahili ulihusishwa na JKT vile vile. Lakini hata kazi ili uajiriwe kazini, moja sharti ilikuwa uonyeshe cheti cha JKT. Ndio imekaa vizuri? Tutabanana. Sababu ajira kwanza, kwani ajira nyingi kiasi cha kuwa hata hao wanaotufanyia sivyo ndivyo wapate.
Mkae mfano wa kuigwa katika jamii ili kupata tofauti kati yenu na wale ambao hawakupata mafunzo haya. Vijana mnatakiwa kutambua mna jukumu la kuilinda na kuijenga nchi yetu. Mkashiriki kukuza uchumi na kuipenda nchi yetu na muwe wazalendo wa kweli.
Kati yenu hapa mko wataalamu, mtakwenda vyuo vikuu, mtakwenda kusomea engineering na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunawategemea nyie ndio muwe wawekezaji.
Asante kwa kutazama Kiki TV. Kwa ajili ya kupata habari bora, usisahau kusubscribe, kubonyeza kengele.